Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ametoa maelekezo ya kisheria kufuatia malalamiko ya jamii kuhusu vitendo vya mmomonyoko wa maadili vinavyofanywa na watu maarufu mitandaoni, ikiwemo mfanyabiashara anayejulikana kama Anko T. Tamko hilo la waziri limekuja baada ya kusambaa kwa picha na video zikimuonesha mfanyabiashara huyo ambaye ni mwanaume akiwa amevalia mavazi ya kike, jambo ambalo limezua taharuki na hasira miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ameandika: leo asubuhi kila mmoja amenitumia tagi yenye kipande cha picha kama hapo juu kuhusu huyu mnayemwita Anko T kuvaa mwonekano wa kike wakati ni mwanaume. Mtakumbuka aliwahi kuitwa BASATA, Baraza la Sanaa, kuhusu kufanya kazi za sanaa kwa maadili ya sheria ya sanaa, na ikaonekana kumbe wala sio msanii. Akapewa elimu jinsi ya kufanya kazi za sanaa. Nadhani labda amegoma kuzingatia, yani amepuuza. Narudia kwa hapa neno la amani kuwa tayari nimetoa maelekezo rasmi ambayo yameanza kufanyiwa kazi kuhusu huyo Anko T na wengine wengi wanaofanya yake ambayo tunadhani ni kinyume na maadili yetu. Kuwa je, tulibebeje kisheria ili wasiponyoke? Mkumbuke tukienda kwa miemko bila uangalifu wa kona za kisheria, sawa, tutaenda nao polisi kisha mahakamani, alafu hukumu ikitoka wakakwepa hizi kona, watatoka kisha wataendelea na yale yale. Hivyo lazima ajali yao ya kisheria iandaliwe kwa umakini. Hivyo download na screenshot ushahidi wote online wa wote hao, maana huko maeneo mengi hata sio kote huenda tunafikia. Mwisho, hata mimi wamomonyoa maadili wananikera sawa na nyie mnavyokerwa, lakini tunahitaji mwongozo wa kitaalamu kuwa tuwe nao vipi hawa, maana kama kupuuza maoni ya jamii tayari walishayapuuza. Nitaendelea kusikiliza maoni ya jamii na kuelimisha huku tukijipanga kwa hatua stahiki hadi tutakapowatia hatiani kwa mujibu wa sheria zilizopo. Mwenye kuelewa na aelewe. Sina mengi kwa leo, asanteni kwa ushirikiano. Kwa chini akatagi mtakuwa_tz, lakini akaandika kazi iendelee, akatagi maendeleo ya jamii pamoja na katiba na sheria pamoja na wizara ya sanaa. Haya, mumtagi sasa huyo Anko T mlalamikiwa. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Dr. Dorothy Gwajima kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV kwa update mbalimbali.